Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchango wa waheshimiwa wabunge kuna mambo ambayo yamezungumzwa ambayo yanahusiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja zimetolewa na naomba, nimejaribu kupitia kitabu cha kambi rasmi ya upinzani, wameandika data nyingi humu, lakini nyingi sio za kweli. Na nilipojaribu kufuatilia nikagundua kwamba hizi zilikuwa zinaandikiwa pale African Dream wakishirikiana na wenzao. Hizi data hizi ni za Afrika. Kwa naomba mnisikilize niwape data za serikali ambazo ni custodial information hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mlisikiliza vizuri wakati Mheshimiwa Waziri wa Nchi Utumishi anazungumza hapa, alitoa tamko la serikali kwamba madai ya walimu na madaraja na maslahi mengine yataanza kushughulikiwa kuanzia Mei Mosi, maana yake kesho. Lakini pia kuna maelekezo yametolewa kwa vyombo mbalimbali vinavyotumika na utumishi wa umma, hiyo kazi itafanyika. Kwa kimsingi hili pia halipo kwenye ofisi ya Wizara ya Elimu, lipo utumishi. Lakini nimeulizwa hapa kasema nilitolea kauli. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna hoja imezungumza elimu msingi bila malipo. Na kwa bahati mbaya sana nilimsikia Mheshimiwa Joseph Komba akizungumza kwa namna ambayo kwa kweli alikuwa anapeza. Lakini kwa kweli ukifuatilia namna ambavyo mpango huu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano umesaidia Watanzania walio wengi, enrollment imeongezeka, watoto wa shule ya msingi na madarasa ya awali yameongezeka sana. Na kila mwezi serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli anapeleka shilingi bilioni 23 kwa ajili ya elimu msingi bila malipo. Kwa hiyo sio jambo la kubeza, kwa kweli jambo la kupongeza, na Watanzania wengi walio maskini watoto wao wanaingia shule. Lakini wanazungumza kwamba watu wanaferiferi, sio kweli Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunao watoto ambao wamefaulu vizuri sana kutoka shule za kata na wameenda mpaka shule za vipaji. Na tutawapa taarifa ya majina yao kwa ajili ya kumbukumbu kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2016-17 serikali iliajiri walimu wa sayansi 3081, 2017-18 2767 walimu wa sekondari na msingi. Lakini hapa tunapozungumza tumesambaza walimu 4500, miongoni mwao walimu 3088 wote ni walimu wa sayansi. Ni walimu wa shule ya msingi, lakini 1400 ni walimu wa sayansi. Na Mheshimiwa Mbunge alizungumza maeneo yale ambayo yalikuwa na upungufu mkubwa sana masomo ya sayansi tumepeleka. Ni kweli kwamba hawatoshi, lakini imeenda. Kumbukumbu za kitabu chao hiki cha African Dream kinaonyesha kwamba ni upungufu karibia walimu 91,000. Sio kweli. Tuna upungufu wa walimu, ni kweli tunakubali 66,485 kwa shule za msingi na walimu 14,080 kwa shule za sekondari. Lakini mpango uliopo kila mwaka tutakuwa na ajiri walimu na kupunguza gap hili, na hawezi kuchukua miaka 10 kama alivyosema, sio kweli. Itachukua muda mfupi kwa mpango ambao Mheshimiwa Rais amesharidhia. Tunaziba magepo watu waliofariki dunia, watu waliosimamishwa kazi kwa makosa ya kiutumishi na mambo kadha wa kadha. Lakini vile madarasa yamejengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano mpaka kufikia Februari 2019 shule ya msingi yamekamilisha madarasa 2840, ya tunaendelea kujenga madarasa 2638. Hapo yanaendelea kujengwa. Matundu ya vyoo 767 maendeleo kujengwa 3400 inaendelea kujengwa. Nyumba za walimu 720 na tunazo tumetengeneza madawati 135,000. Hii kazi kubwa inafanyika ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mpango wa shule shikizi. Tumejenga shule shikizi kupunguza umbali kati ya shule na shule 255,000 kwa kutumia bilioni 18.5 zimefanya kazi kwenye mikoa 9 na halmashauri 63. Madarasa 502, ofisi 251, matundu ya vyoo 1255, maktaba 34 na maboma 263. Wametoa hoja hapa ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwamba aliahidi kutoa fedha za maboma shilingi bilioni 29. Naomba nitoe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba juzi tulitoa fedha shilingi bilioni 29.9 kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na tumepeleka kujenga maboma mbalimbali zaidi ya 2300 yanaendelea kujengwa. Hapa tulipo tunapeleka mpango mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti wa kukamilisha maboma ya shule za msingi nchi nzima kwenye halmashauri yote na majimbo yote ikiwezekana. Hii ni kazi nzuri ambayo inafanyika ya awamu ya 5 ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile kwa mpango 19-20 tutajenga nyumba za walimu 364 kutumia bilioni 9, lakini sekondari maalum 26 kila mkoa mmoja kwa ajili ya watoto wa kike kwa mpango wa SEQUIP. Lakini pia EPFR tunaondoa magari 26 ya kuratibu elimu kwa ngazi ya mikoa, kila mkoa utapata gari jipya. Tutajenga majengo ya utawala 50, nyumba za walimu 800, mabweni 300, matundu ya vyoo 1000, kumbi za kufundishia kwa maana ya kumbi za wanafunzi zile mbalimbali 2000 zinajengwa, lakini shule kongwe zinakaribia 15. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Haya ni mambo makubwa ambayo yanafanyika katika nchi hii na ni muhimu sana tukatia moyo serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme jambo moja la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna hoja inapotoshwa kwamba serikali imesema elimu ni bure, kwa hiyo michango hairuhusiwi. Umetolewa waraka Wizara ya Elimu ambao umeanza kufanya kazi Januari 2019. Mwongozo umetolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliane nchi hii kwa ukubwa wa taifa hili na upungufu wa fedha uliopo, haiwezekani tukaishi kama ndege bila kuchangia chochote. Serikali inatoa fedha bure, tumeondoa ada na shule za sekondari zingine tunapeleka fedha na mabweni yanajengwa, miundombinu inaimarishwa na walimu wanalipwa na watumishi wengine wa serikali. Lakini wananchi wenye uwezo watachangia kadri ambavyo uwezo wao utaruhusu, na serikali imetoa mwongozo kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya kata, waheshimiwa wabunge, kwenye mikoa. Kilichozuiliwa ni kwamba asitolewe mtoto darasani eti kwa sababu ya mchango mzazi wake au mlezi hajachanga. Hapana. Kama mtoto anadaiwa, mzazi na wazazi na walimu wasimamie. Na tukasema walimu wasisimamie michango, kwa sababu ilionekana kwamba mwalimu anapoenda kudai michango kwa wazazi anajenga chuki na usimamizi kwa mgumu. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi watasimamia zoezi la michango. Wenye uwezo, wananchi wa kawaida, waheshimiwa bunge la Tanzania wengine wachangie kile ambacho wanaweza. Ukichimba kisima cha maji sawa, ukijenga darasa sawa, tundu la choo sawa, darasa sawa, nyumba ya mwalimu sawa, kulima walipo sawa. Hii kazi ni ya Tanzania wote, tushikamane, tuunge mkono kazi nzuri ya serikali ili mambo yaweze kuboreshwa na Tanzania wetu, watoto wetu waweze kusoma vizuri. Asante mwenyekiti, naunga mkono hoja 100%.
Asante Waziri wa Fedha. Jiandae Naibu Wizara ya Elimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Naomba nianze kwa pongezi mahususi kwa Mwalimu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na timu yake mahiri ya walimu waliobobea ambao amewapa kazi ya kusimamia sekta hii ya elimu, hususan dada yangu Profesa Ndalichako, shemeji yangu Dr. Olenasha na timu nzima ya maprofesa ambao wamekaa kule nyuma ya kioo kwa kazi nzuri sana. Nianze kabisa kwa kusema naunga mkono hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja kwamba fedha zilizotengwa katika bajeti ya mwaka huu wa fedha zitolewe zote kabla ya tarehe 30 Juni 2019. Naomba nilitaarifu bunge lako tukufu kwamba fungu hili lilitengewa shilingi trilioni 1.4 na mpaka kufikia tarehe 29 Aprili fungu hili lilikuwa limepewa shilingi bilioni 890.58 ambayo ni asilimia 63 ya bajeti kwa fungu hili. Sasa kwa kutambua umuhimu wa kipekee wa elimu kwa maendeleo ya nchi yetu, serikali inapenda kuwahakikishia Watanzania kwamba katika kipindi kilichobaki serikali itatoa fedha kwa vote 46 kama sheria ya bajeti na hususan kifungu cha 45B kinavyoelekeza. Naomba nikisome ili tuelewane vizuri. Funds disbursement to votes shall be based on performance, approved budgets and funds availability. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja ya bajeti ya elimu inashuka na kuwa bajeti ya maendeleo imekuwa na mserereko wa kupungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli ukiangalia takwimu zinaonyesha bajeti ya elimu inapungua katika asilimia kutoka asilimia 17 ya bajeti yote 2015-16, asilimia 16 mwaka 2016-17, asilimia 15 2017-18, asilimia 14 mwaka huu na asilimia 14 mwaka ujao wa fedha. Hata hivyo, si kweli kuwa bajeti ya maendeleo imekuwa na mserereko wa kupungua. Ukidecompose hizi namba unaona kwamba kilichopungua ni bajeti ya matumizi ya kawaida na imepungua kwa miaka miwili iliyopita. 2015-16 bajeti ilikuwa bilioni 3.2 na hii ni recurrent, ikaongezeka kwenda bilioni 3.7 2016-17, 2017-18 ndiyo ikashuka kidogo kwa bilioni 3.5.
Na bilioni 3.4 mwaka huu wa fedha, na kwa mwaka kesho inashuka kidogo kuwa bilioni 3.1. Kwa hiyo hiyo ni recurrent, na hii inatokana na hatua ambazo serikali ilichukua ikiwemo kuwaondoa watumishi hewa kutoka katika sekta ya elimu, lakini restructuring ambayo imefanyika katika taasisi mbalimbali ambayo imeondoa baadhi ya watumishi kutoka kwenye taasisi mbalimbali katika fungu hili. Lakini ukiangalia upande wa fedha za bajeti ya maendeleo, hizi zimeongezeka kutoka bilioni 0.6 2015-16 kwenda bilioni 1 2016-17, bilioni 1.1 2017-18, bilioni 1.2 2018-19 na bilioni 1.3 kwa mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo ni vizuri kufanya decomposition ili uweze kusema kweli budget inateremka. Kwa hiyo ni muhimu vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wakatambua mchango mkubwa wa wadau wengine katika elimu nchini, na hususan wamiliki wa shule binafsi, lakini pia taasisi za kidini. Lakini pia ni muhimu kuzingatia kwamba sekta nyingine nazo ni muhimu kwa maendeleo ya elimu yenyewe. Kwa na ni lazima nazo zipewe fedha. Kwa mfano, bajeti ya ulinzi na usalama, vyuo, vijana wetu walioko vyuoni, walioko shule za msingi na sekondari wanaweza wakasoma pale tu ambapo tunawahakikishia ulinzi na usalama. Lakini vile vile afya, maji, kilimo, miundombinu ya umeme na ICT nayo ni muhimu ili kuweza kuboresha elimu. Kwa hiyo ni muhimu tuangalie mambo yote hayo ili tuweze kuona mwenendo mzuri unaofaa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukubwa wa keki yetu. Kwa hiyo kazi ambayo tunatakiwa tufanye kwa kweli, tujielekeze tupate mapato zaidi, lakini tuweke vipaumbele vizuri vya kisekta na vya kitaifa ambavyo tukivitekeleza vizuri tutakwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja kwamba fedha za udhibiti wa ubora wa shule zitolewe zote kabla ya mwaka huu wa fedha kumalizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haina pingamizi kabisa na ushauri huu, na kama nilivyoeleza awali, fedha zitatolewa kwa kuzingatia sheria ya bajeti ya mwaka 2015, kazi zilizokwisha fanyika hadi sasa na mpango kazi kwa kipindi cha miezi miwili iliyobaki. Kuhusu bodi ya mikopo kwamba ipewe fungu lake linalojitegemea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashauri bodi ya mikopo kuandaa andiko la maombi ya kuwa na fungu lake linalojitegemea baada ya kushauriana na wizara mama, na utaratibu wa kuanzisha fungu unazingatia majukumu na muundo ambao umepitishwa na Ofisi ya Rais Utumishi ili kuweza kubainisha ule mnyororo wa mamlaka za utendaji ili tujiridhishe kwamba fedha ya umma itasimamiwa vizuri. Na kwa mwongozo zaidi wanaweza wakaonana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuhusu bajeti ya COSTECH, umuhimu wa COSTECH kwa kweli unafahamika na ndio maana inatengewa bilioni 9.18 kwa mwaka ujao wa fedha. Na hili tumezingatia tu wigo wa mapato na mahitaji mengine ambayo ni lazima yagharamiwe na serikali. Lakini ni vizuri pia kutilia maanani kwamba utafiti ni swala la mtambuka na linatekelezwa kwenye taasisi nyingine ikiwa ni pamoja na vyuo vikuu, lakini pia taasisi kama TIRDO, Nyumbu, TAWIRI, TAFORI, CAMARTEC, SIDO, VETA ambazo nazo kwa kiasi cha kikubwa zinategemea fedha kutoka serikalini kwa ajili ya kufanya utafiti. Lakini pia tuliambiwa serikali iheshimu makubaliano ya kimataifa ikiwemo lile azimio la SADC kwamba serikali tenge 20% ya bajeti yote kwa ajili ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli, lakini yapo maazimio mengine ambayo Tanzania iliyakubali ikiwemo azimio la Maputo ambalo linatutaka tutenge 10% ya bajeti yote kwa ajili ya kilimo, afya 15% ya bajeti yote, utafiti 1% ya pato la taifa, Asilimia 0.05 ya bajeti kwa ajili ya takwimu. Sasa kama maazimio yote haya yatatekelezwa, sekta tatu tu peke yake zitachukua asilimia 45 ya bajeti yote. Sasa sijui kipi hicho kitasalia kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu yetu, lakini pia ulinzi na usalama, maji, bajeti ikiwemo na bajeti ya muhimili ya Bunge. Tutafanyaje? Kwa hiyo ni muhimu sana huko mbele pengine tukifika lazima tuweze kuyapanga vizuri badala ya kwenda tu kusema tutatekeleza haya maazimio. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme moja la mwisho. Niliulizwa hapa kwamba waraka wa serikali upo, waraka wa serikali unaonyesha kwamba waziri wa fedha alifuta baadhi ya kodi kwa wamiliki wa shule binafsi na kwamba huo waraka uko wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haijawahi kutoa waraka unaofuta kodi kwa wamiliki wa shule binafsi. Mabadiliko mbalimbali ya kodi huwa tunayafanya kupitia sheria ya fedha au gazeti la serikali kwa mwaka husika, na hilo halijawahi kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo naunga mkono hoja. Asante sana.
Naibu Waziri.